Tumepangwa na FAR Rabat. FAR Rabat ambao wanatokea Morocco. Morocco ambako wanashika nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika kimpira. Tumepangwa na JSK. JSK wanatokea Algeria. Algeria kule ndio wanashika nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Kwa tukiangalia kwenye hizi rank hizi, tukiangalia kwenye hizo rank, jamaa bado hatuwawezi kwa lolote, unaelewa. Kwa hiyo tukiangalia kwenye uwekezaji pia, tukiangalia kwenye quality ya players, tukiangalia kwenye kila engo, jamaa hatuwezi kubato nao. So sijajua kwa nini tumepeleka mechi Zanzibar, lakini nadhani namna tu ya kutafuta viingilio na vitu vingine vya namna hiyo, kwa sababu najua kabisa hapa kitakachosalia ni kupata tu kiingilio ili mradi tuweze kupata hela ambayo ya kujifutia machozi, lakini kubato na wale jamaa tushatolewa kisaikolojia.
Kwa Young Africans huwaoni katika hatua ya robo finali, Master?
Siwaoni toka mechi za mwanzo kabisa, yani Yanga takiwa tutolewe toka kipindi cha kwanza kabisa kwenye zile mechi za awali zile tulivyocheza na wale nani wanaitwa hawa Silver Strikers. Tumecheza mpira mbovu sana, mpira ambao haueleweki, unaelewa. Sasa mpira wa namna ile tunamtegemea labda player mmoja tu Pacome Zouzoua, wengine wote ambao hawaeleweki ni ngumu sana kutoboa, unaelewa. Sasa kaongezeka tena na nani achezi, nasikia na nani huyu Clement Mzize na yeye majeruhi miezi 3, wiki 10.
Clement Mzize.
Kwa hiyo bado tuna wakati mgumu sana kiukweli. Sioni namna ambavyo tunaweza tukabato na wale jamaa kwa kumtegemea Dube ambaye anaomba sabu mwenyewe, ni ngumu sana kutoboa.
Safu ya ushambuliaji ya Young Africans kwa hivi sasa ni butu.
Ni butu, yani safu ni butu. Ukiangalia mpaka sasa tukiangalia magoli watu ambao wamefunga, yani mastrika sidhani kama anafika hata magoli mawili.
Ndio.
Tukichanganya magoli ya klabu bingwa na ligi hakuna. Waliofunga wote ni viungo, maybe akina Pacome na wale mabeki, lakini striker pure wale washambuliaji wenyewe hakuna ambaye ana goli. Dube mwenyewe sijadhani kama ana goli huko kwenye ligi kuu, na huyo Boyeli mwenyewe ndo haeleweki kabisa. So sioni namna ambavyo tunaweza tukatokea kwenye hizi game kiukweli.
Ndio. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo na wao katika mchezo yao. Makundi lake unalizungumziaje kundi la Simba?
Kundi la Simba ni kundi la gumu pia, sio kundi jepesi, ni kundi gumu sana. Sema kutokana na Simba wana jina kubwa kwenye mashindano. Simba wamejizatiti na mizizi yao imeotea kule, na imani kabisa hao jamaa wanaenda kucheza mpaka nusu finali kutokana na namna ambavyo Simba walivyo na namna ambavyo timu yetu ilivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, hata ukikompea timu za Simba na timu yetu sisi, bado Simba wanaona wana njia nyepesi sana, njia laini, njia ambayo haina vikwazo kwenda kucheza hatua inayofuata kuliko sisi ambao tumepangiwa na hawa magiant wa Afrika. Yeah.
Kuona muona Simba mbali katika michuano hii ya kimataifa.
Simba kwa namna walivyo mpaka sasa hivi walivyofika, yule kocha waliomleta ambaye anamuita meneja wenyewe Pantev, naona kabisa jamaa ndoto zao ni kucheza finali klabu bingwa.
Ndio.
Yeah.
Tarehe 8 Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea. Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wanacheza na JKT Tanzania. Namna ambavyo ulivyowatazama Simba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika michezo ya hivi karibuni, wametoka kimataifa, mchezo wa mwisho hawakufungana, wanarejea sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wanaenda kukutana na JKT ambayo inaonekana na upinzani mkubwa ndani ya ligi.
Ni timu nzuri sana, miongoni mwa timu ngumu msimu huu ni pamoja na JKT. Wamejipanga vizuri sana, watacheza vizuri na imani, lakini ukikompare na mpinzani wake ambaye ni klabu ya Simba, hata kama angekuwa mgumu kiasi gani, ni ngumu mno kutoboa kwa Simba, unaelewa. Ukiangalia quality ya Simba, ukiangalia wachezaji wao, mbinu za mwalimu na focus za viongozi, unaona kabisa JKT hata kama wangekuwa wazuri namna gani, bado hawezi kufanya lolote mbele ya Simba. So ni mechi kama mechi zingine, mechi itakuwa na ladha, itakuwa na ushambuliaji wa upande zote mbili, lakini mwisho wa siku Simba ataibuka ushindi.
Simba, kwa nini unampa Simba ushindi?
Simba ataibuka ushindi.
Mpira wakati mpira ni dakika 90.
Tuna mpira mchezo wa wazi, dakika 90 ndio, lakini mchezo wa wazi. Tunaangalia namna ambavyo wanacheza. Usiangalie matokeo ya mechi ya mwisho ya kimataifa ya Simba. Simba alicheza vile kwa sababu alikuwa tayari washajiamini, wamefuzu, wameshinda goli 3 away. Kwa hiyo wale jamaa Nsingizini ilikuwa ni ngumu mno kuja kushinda hapa, alafu wapate zile goli 4 za goli 3 za Simba, wapate lingine la nyongeza, ndivyo waende kwenye makundi. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo hata hawa jamaa hawa JKT na timu zingine zile ambazo zitacheza na Simba inatakiwa zijipange sana, zitumie akili ya ziada kuforce walau hata sare, maanake Simba hii sio Simba ya kuichezea. Hawa Simba wamejipanga vizuri mno. Yeah.
Mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania Dominic Salamba anawapa Young Africans pamoja na Al Ahly kutinga katika hatua ya robo finali.
Ya, wale kuna wachambuzi na kuna watu wengine ni kama machawa tu wanazungumza zungumza ili mradi wapate hela yoyote, watu wa 10%, unaelewa. Sasa huwezi kumtoa FAR Rabat ukamweka Yanga ambaye hamfikii hata robo. Hata JSK wenyewe wa Algeria wale ni wanaojua mpira kuliko sisi Yanga. So hawa akina Salamba watu wengine wao wanazungumza ili mradi kuwanufaisha watu au kuwapa moyo watu wa michezo, lakini kila mwana Yanga anafahamu kwamba hii mechi ni ngumu kwetu na hii hatua ya makundi hii hatuwezi kufika popote kama ilivyokuwa tu kipindi cha kilichoisha kile, sababu msimu ulioisha tulikuwa nafasi ya mwisho kama nitakuwa sijakosea, nafasi ya mwisho tuliishia, na hata safari hii pia tunaishia nafasi ile ya mwisho.
Kwa alichokizungumza Salamba ukione kinachoenda kutokea, na amesema mtunze lisiti zake.
Hakuna hazungumzi mantiki, hazungumzi mantiki. Tafuta watu wenye logic za mpira, zungumza nao, watakwambia kwa nini mpira unazungumzwa hivi. Mpira sio propaganda kama siasa zinaongelewa chumbani. Mpira ni mchezo wa wazi, watu wanaona namna wanavyocheza. Tunamwona Boyeli anavyocheza uwanjani, tunamwona Baka anavyocheza rafu mara kibao, tunamwona Diarra. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi, kwa kila mtu anazungumza kile ambacho kinaonekana, lakini ukitaka kuwaaminisha watu uongo, bado unakuwa unakosea. Usiwaaminishe watu uongo eti kwamba Yanga anafuzu, anafuzu anaenda wapi?
Anaingia robo finali kibabe.
Anaingia ile finali, anacheza na nani?
Tena yeye na Al Ahly.
Anacheza na kula, hakuna Namungo, kula hakuna Mbeya City, wala kula hakuna mechi yote ligi yoyote na nini timu ya Tanzania ambayo tunaweza tukafanya mazingira ya nje ya uwanja tukashinda. Kule ni nguvu za wachezaji wako, energy, na uwe na uwezo ambao unaweza ukashawishi watu kuweza kushinda.
Kwenye kundi la Yanga unampa nani nafasi ya kutinga katika hatua ya robo finali?
Kundi la Yanga ni nafasi, yule anashika nafasi ya kwanza, yule ambaye ni National Ahly na FAR Rabat wanaenda nusu. Nafasi ya tatu atashika JSK, wanaenda robo ya National Ahly na FAR Rabat.
Wanaingia robo.
Sisi hapa Yanga na nani hawa JSK tunaishia tu ile ile na kule nyumbani.
Gamondi, mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania, taarifa hii umeipokeaje? Timu yetu ya Tanzania inaenda kuwa imara na bora zaidi?
Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu mzuri kama kutokuwa na nini hizi ubaguzi kwamba huyu alikuwa Yanga, alikuwa Singida, ni mwalimu wa Yanga. Tukisema tumkabidhi timu vizuri, tumwamini, ana kitu tunaweza kaofa timu ya taifa tukafika mbali zaidi. Lakini kukiwa na ule nini ule wanaita wenyewe ubaguzi ule kwamba huyu kafundisha Yanga, huyu atakuwa anapendelea wachezaji wa Yanga peke yao, kutakuwa kuna ugumu fulani kwenda kuifundisha ile klabu. Lakini akisema angalie tu professional yake, aswitch mipango yake, nina imani kabisa ataifikisha nchi hadi nchi yetu ya Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ezo ya baadhi ya vifo vya wenzetu wa Tanzania kupoteza maisha katika siku ya uchaguzi na siku nyingine ambazo zilizoendelea. Sisi kama Six Sports pamoja na Carrymastory tunatoa pole kwa familia moja kwa moja na ndugu jamaa na marafiki. Mbele yangu hapa nipo na Master Kodi. Master Kodi, uhali gani ndugu yangu?
Salama kabisa dada.
Poa.
Niko fresh kabisa.
Tumerejea sasa katika harakati zetu za kila siku. Una kipi cha kuzungumza?
Tumerejea kwenye harakati zetu za kimpira, harakati zetu za kisoka. Tuwaombee majeruhi waliojeruhiwa na tuwaombee waliopoteza maisha. Mwenyezi Mungu awapokee vizuri, maisha mengine yaendelee.
Ndio. Master Kodi, turejee sasa katika mpira. Young Africans wamechagua uwanja wake wa nyumbani katika hatua ya makundi, uwanja wa New Amaan Complex, baada ya kupangwa katika kundi lao. Watu wengi wachambuzi, lakini pia wadau wa mpira wanasema Young Africans wamekutana na kundi la kifo, FAR Rabat, Al Ahly, Young Africans na timu nyingine na JS Kabylie.
Yeah, of course, JSK, FAR Rabat, National Ahly na sisi Yanga. Ni kundi gumu, kundi la kiume, kundi la moto. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kujikwamua kwenye lile kundi, lakini kiuhalisia na ukweli ni kwamba lile kundi zetu ambazo tumepanga nazo hatuwezi kutoboa. Hatuwezi tu kutoboa, sio kwa sababu kwamba mpira una matokeo mawili, hatuwezi kutoboa kwenye engo zote. Wale jamaa ametuzidi kwenye kila engo. Tukizungumza kitaifa, nikianza na National Ahly, wale wanatokea Misri. Misri ndio nchi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Tumepangwa